Mwanzo sura ya pili utaona Mungu ameumba jamii tofauti tofauti za mimea, ndege, viumbe tofauti, wanyama, na ndani ya kila alichokiumba aliweka mbegu au uwezo wa kuendeleza ule uzao wa kile alichokiumba. Na ndivyo ilivyo katika jamii ya mwanadamu. Mungu alivyomuumba mwanadamu, ndani yake akamwekea mbegu au ule uwezo wa kuendeleza kuzalishana na kuongezeka. Kwa lugha rahisi, Mungu alifanya creation mara moja, lakini akaweka ule uwezo wa kurecreate, wa kuendeleza kile alichokiumba ndani ya kila kiumbe alichokiumba. Biblia inasema kuna kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa 8, alitokea mfalme mpya katika nchi ya Misri, na huyu mfalme hakumfahamu Yusufu. Biblia inasema alipoona taifa la Mungu, wana wa Israeli, wakiongezeka na kuwa na nguvu katika nchi ya Misri, akaingiwa na hofu na woga, akadhani kwamba siku watapokuja kuongezeka sana na kujiunga na maadui zao, basi watawapindua na kuwageuka. Biblia inasema mfalme alitoa agizo na akaweka wasimamizi ndani ya nchi ya Misri kwa ajili ya wana wa Israeli, kuwashurutisha, kuwapa kazi ngumu, kazi nzito, na kuwakandamiza katika hali ya uchungu na shuruba, ili wasiweze kuongezeka, wasiweze kuzaliana. Lakini Biblia inasema kwa kadri walivyozidi kufanya hali ya kuwakandamiza na kuwabana, ndivyo wana wa Israeli walivyozidi kuzaliana na kuongezeka, na Mungu akawapa afya tele. Mfalme akabadili mbinu nyingine, akabadili hila nyingine, akasema, akaongea na wale wa midwives, wale wakunga wa Kiebrania, wale wanaozalisha, akawaambia kwamba ikitokea wanawake wa Kiisraeli, wanawake wa Kiebrania wanapopata ujauzito, wanapojifungua watoto wa kike, waruhusuni hao watoto wa kike waendelee kuishi, lakini wanapojifungua watoto wa kiume, hakikisha watoto wa kiume au uzao wa kiume mnawaua ili wasiende kuishi. Tunajua shetani ibilisi anatenda kazi, anaoperate kwa hila, anajua namna gani ambavyo Mungu alivyoweka muendelezo, ile recreation, muendelezo ya uumbaji ya kuongezeka na mapenzi ya Mungu ili aweze kutimia hapa chini ya jua. Mungu anaruhusu maongezeko ya watu. Katika hayo maongezeko yako mapenzi ya Mungu aliyokusudia kupitia hayo maongezeko, ili kusiwe na jambo fulani la kimungu au kusudi la Mungu lidhihirike hapa chini ya jua. Shetani atapambana na uzao wa kiume, maana anajua uzao wa kiume ndio umepewa ile hali ya mbegu au ule uwezo wa kuendeleza ule uumbaji wa Mungu aliyoumba tokea hapo awali. Ndio maana basi wanasayansi wameweza kugundua matumbo ya bandia au vifaa vya kuweza kulea mbegu na kutunga ile mbegu na kuiendeleza na kuweza kufanya ukuaji wa mbegu mpaka kufikia miezi 9 na kuwa mtoto kamili, lakini imeshindwa kugundua mbegu ya mwanadamu ambayo itakamtoa jamii ya mwanadamu. Ni uwezo uko ndani ya kimungu ambao mwanadamu wa aina yote ile hawezi kufanya, na shetani analijua hilo. Ndio maana uadui mkubwa na vita kubwa na target kubwa ya shetani ibilisi na ufalme wa giza ni kushambulia jamii ya kibinadamu, maana anajua jamii ya kibinadamu ya kiume ndiyo iliyopewa uwezo wa usimamizi wa familia, ile hali ya kuwa kichwa wa familia, kuwa hali ya kichwa na usimamizi wa jamii na taifa limewekwa ndani ya mwanamume. Taifa ambalo lina wanaume walio dhaifu katika fikra, katika hali ya mwenendo au katika hali ya maadili, ni taifa lililo dhoofu, taifa lililo finyo, taifa lisilojiweza. Kwa hiyo shetani anahangaika kuteketeza au kuharibu uzao wa kiume, maana anajua katika uzao wa kiume ndipo kuna usimamizi na ukichwa wa familia, ukichwa wa jamii. Akiweza kuharibu jamii ya kiume, ameweza kuharibu familia, ameweza kuharibu jamii, koo, na hakutakuwa na maongezeko ya ukoo wala jamii wala familia wala taifa. Kokote ulipo, shetani ibilisi anatenda mambo katika hila. Nataka tuombe juu ya taifa letu la Tanzania, tuombe juu ya East Africa, tuombe juu ya Afrika na dunia kwa ujumla. Kokote walipo jamii na uzao wa kiume, Neema na rehema za Mungu zikawatunze huko walipo, na uzao wa kiume usiharibike fikra wala mtazamo, kwa sababu utakosa nguvu ya kusimamia jamii, kusimamia familia, kusimamia ukoo. Na jamii ya kiume ikiharibikiwa kimaadili, itakosa ule uwezo wa kuwa na ule hali ya wanamme wa kusimamia mambo katika familia na katika jamii. Kokote ulipo, hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Ninaomba juu ya uzao wa kiume, uzao wa familia, uzao wa ukoo wako, uzao wa jamii ya watu wa kwenu, uzao wa taifa lako, katika mamlaka jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu ikasimamia huo uzao wako wa kiume, na kila uharibifu shetani aliyokusudia kupitia maadili, kupitia ufahamu, kupitia mioyo ya uzao wa kiume, shetani ibilisi hana nguvu. Ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na nguvu ya uharibifu wa familia wala nguvu ya uharibifu ya uzao. Uwezo wa kuendeleza uzao upo ndani ya jamii ya uzao wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu hapa chini ya jua upo ndani ya mwendelezo wa uzao ambao Mungu ameweka ndani ya jamii ya uzao wa kiume. Kokote walipo, pokea neema ya Mungu na uwezo wa kimungu ukulinde wewe na uzao wako wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen. Majina yangu naitwa Apostle Wilson Massawe. Mungu awabariki sana. Shalom. God bless you.